أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى غوثاه. يا أرحم الرحماء ما لي حيلة.
Tunakupa nafasi kuweza kujitambua wewe kama kipindi chenyewe jinsi kilivyo jina lake la Jitambue. Lakini vile vile unapata nafasi ya kuweza kumfanya mwenzako kuweza kujitambua, hali kadhalika kuweza kuwafanya watu wengi zaidi kuweza kujua mambo mengi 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 zaidi kuhusiana na swala hili la afya. Kama ilivyo kawaida, nakuwa na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania. Takriban dakika 30 tunazitumia kwa ajili ya kuweza kujadili masuala mbalimbali katika utafiti, lakini vile vile katika masuala haya ya afya. Mimi ni Abubakar Harith, karibu sana mtazamaji, tuwe pamoja hadi muda ambapo nitakwambia asante na kwaheri hapo tamati yake. Na TR Msigwa, tumekutana tena leo kama ilivyo kawaida. Katika masuala ya utafiti tunazungumza, katika masuala ya tiba tunazungumza mambo mengi sana, hasa tukizungumza dawa hii ya 4A9. Tafsiri yake ni kwamba kuwatengeneza watu ili kuwa na afya njema, ili kupata taifa lenye vijana na hata kama ni watu wazima lakini wenye afya imara zaidi, na kufanya watu wawe na fikra madhubuti ili kuweza kulishauri taifa na kufikia pale ambapo tunahitaji kuweza kufika kwa wakati mwafaka. Tafsiri yake hii, wewe utakuwa ni sehemu moja kubwa sana ya kuweza kuwasaidia wale ambao wanatuangalia kwa karibu zaidi. Kwa vile tunaizungumza dawa, tafsiri yake maana kuna maradhi, na ndio maana tunaizungumza dawa. Bila ya maradhi tusingekuwa tunaizungumza dawa. Tunapozungumzia maradhi nyemelezi, TR Msigwa, tuna maana gani?
Nikushukuru kwa kuwa tena kwenye kipindi chetu cha Jitambue, kipindi kinachotoa taswira pana ya kumfanya mtu ajikague alikuwa sehemu gani na achukue hatua sahihi ili asije akaishi katika mazingira ya hofu na dhana. Maana kujitambua ni kujijua sasa hivi uko katika hatua gani na unatakiwa kufanya nini ili uende mbele zaidi. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na vitu vingi, lakini hawana uhalisia ni kitu gani kinawasumbua katika nafsi yao. Kwa hiyo maana ya kuleta kipindi hichi cha Jitambue kinampa mtu fursa ya kuweza kujiuliza, je, sasa hivi yuko katika hatua gani na anatakiwa achukue hatua ipi ili aweze kufurahia afya yake akiwa salama zaidi. Kwa hiyo magonjwa nyemelezi maana yake ni magonjwa yanayomfuata mtu baada ya ule mfumo wa kinga kupoteza mwelekeo. Mwelekeo umepotea, sasa linakuja hichi, kinakuja hichi, kinakuja hichi. Kwa mfano ukitazama historia ya Somalia, kutokana hakuna ulinzi madhubuti, leo unaweza ukasikia hapa kumetokea fujo fulani, hapa kumetokea hivi na kadhalika. Nchi nyingi ambazo hazina ulinzi madhubuti, kunakuwa kuna matukio ambayo sio rasmi na ya kushtukiza kila wakati pasipokuwa na sababu yoyote ile ya msingi. Kwa hiyo ukihamisha mawazo yale katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu Mungu alivyomuumba amemtengenezea kinga madhubuti za kuulinda mwili ule, na kila kinachotokea mwili hutengeneza kinga ya kwenda kupambana na kile kitu. Sasa jeshi lile la mwili likipoteza mwelekeo, likiwa haliwezi kudhibiti kinachoingia katika mwili, ndio unapata neno magonjwa nyemelezi. Maana yake sasa leo anakuwa na pressure, kesho anakuwa na sukari, kesho kutwa anakuwa miguu inawaka moto, mtoto mdogo anakuwa mara anasikia kifua, mara homa na kadhalika. Unaweza ukafikiria anaweza akawa na kinga madhubuti lakini akawa na pressure, anaweza akawa na sukari lakini akawa na kinga, anaweza akawa na matatizo yote akawa na kinga, lakini msingi wake hasa unaposema magonjwa nyemelezi, tafsiri yake ni ukosefu wa kinga mwilini, kwa maana zile kinga zimeshindwa kudhibiti mwili, zimeshindwa kudhibiti nchi, zimeshindwa kudhibiti sehemu husika. Kwa hiyo sasa kila kitu kinajitokeza kufanya mashambulizi, kwa sababu hakuna askari madhubuti ambao wanaweza wakalinda mwili ule. Kwa hiyo tafsiri ya magonjwa nyemelezi ni hiyo, ndio sahihi hasa wa tafsiri ya magonjwa nyemelezi.
Asante sana TR Msigwa kwa kuweza kutufahamisha swala hilo la ugonjwa huu nyemelezi. Sasa tafsiri kwamba napougua gonjwa lolote ambalo linaonekana kwamba lilikuwa ni hilo limesababisha kwa upungufu wa kinga na nikapata magonjwa hayo au ugonjwa unaotokana na hivyo, tukauta au tukatoa jina la nyemelezi. Baadaye lazima tutafute dawa. Nimeamua mimi kutumia dawa hii ya 4A9, lakini vile vile tafsiri yake kuna wakati inawezekana nimekwenda hospitali kabla ya kutumia 4A9 na nikawa natumia hizi dawa za hospitali.
Sasa wakati huo nikaamua sasa, kwa nini nisimtafute TR Msigwa, nikatumia dawa ya 4A9. Ninaruhusika kwa mujibu wa utaratibu huu kutumia dawa zote mbili, nikiwa na tafsiri kwamba dawa za hospitali wakati huo natumia kwa ajili ya ugonjwa ambao ninaugua, lakini wakati huo huo nikawa natumia dawa ya 4A9, ama 4A9 inahitaji kuweza kutumika yeye kama yeye binafsi pasi na kushanganyika na dawa nyingine.
Kwanza lazima tufahamu dawa yoyote ile inaitwa dawa, kuna taratibu zake, Kwa mfano tuchukulie malaria. Malaria, kuna nchi baadhi ambazo wao hawana malaria, lakini nchi nyingi za Afrika bado zina malaria. Nasikia hata Zanzibar, mfamasia mkuu alikuwa ananiambia wametokomeza malaria
Ya, sasa hivi Zanzibar kwa asilimia moja tu ndio iliyobakia kwa sasa.
kubwa, hamna malaria iliyobakia, lakini malaria wametokomeza. Kwa hiyo unapotumia dawa ya malaria au unapotumia dawa nyingine yoyote, inategemea mwili wako uwezo wake ukoje. Kuna mwingine anatumia dozi, kabla hajamaliza dozi anapata nafuu. Kuna mwingine anatumia dozi hapati nafuu, na anaweza akatumia dawa ikamchosha na ikamletea shida. Kwa hiyo akaona bora atafute dawa nyingine. Kwa hiyo msingi wa dawa ya 4A9 ni kuimarisha mfumo wa kinga na kuondoa sumu katika mwili. Kwa hiyo si paka mtu tu awe ni mgonjwa, hata kama mtu ni mzima, kutokana na shughuli zake na stress nyingi na mambo mengi, anaweza akawa anatumia 4A9 kwa asubuhi tu ili aweze kuimarisha mfumo wa kinga zake, ili uweze kukabiliana na changamoto za kimaisha na maradhi, ili aweze kuwa imara zaidi katika safari ya maisha. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, dawa itauzwa na Msigwa hawezi. Sasa hivi nimekuwa napokea simu kutoka Mara ambao wao wameniona katika mtandao wanahitaji 4A9. Kwa hiyo sintoweza kwenda Mara ili kuweza kumsikiliza huyo mtu, ila isipokuwa tutatumia vyombo vinaofanya mawasiliano ya mimi na yeye tuweze kuelewana na aweze kutumia. Kwa hiyo kuna namna mbili. Pale ulipokuwa unatoa namba za simu au utavyoendelea kutoa namba za simu, zinamfanya yule muhusika anaotizama kipindi cha Jitambue kama hakuridhika na au hakutosheka na maneno yale, analazimika kutumia namba zile ili kutosheka na kile ambacho yeye alikuwa hajakifahamu, ili akifahamu vizuri zaidi na aweze kuendelea na safari yake ya kuimarisha afya yake na kuendelea na chochote. Unaweza ukatumia dawa zetu na ukatumia dawa za upande wa pili na ukawa imara zaidi, kwa sababu dawa yetu haina kemikali yoyote katika mwili wa mwanadamu na inaweza ikakusaidia sana katika mambo mengi katika mwili wako na ukaendelea vizuri zaidi na ukaendelea vizuri. Lakini msingi wa kuongea na TR Msigwa una faida mbili. Faida ya kwanza, tunaweza tukapata ushauri wa moja kwa moja kutokana na maradhi husika. Watu wengi wanaweza wakajiuliza kwa nini 4A9 unatumia ukiwa na sukari, 4A9 ukiwa na pressure, 4A9 na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu wanapokwenda kwenye YouTube tumepandisha ushuhuda wa watu tofauti tofauti wenye maradhi tofauti tofauti. Kwa mfano Zanzibar, ushuhuda uliotoka katika kisiwa cha Zanzibar umejaribu kunisaidia kuelimisha jamii kuwa msingi wa kinga ikiimarika ni rahisi kutatua matatizo mbalimbali. Kutokana na tatizo la mama anaweza akahisi ndani ya tumbo lake kama vile ana ujauzito, kitu kinacheza katika mwili, na akaenda kupima hospitali akagundulika ana uvimbe katika mwili. Sasa anavyoongea na TR Msigwa atamueleza namna ya kutumia 4A9, atamueleza namna gani ya kuyayusha ule uvimbe katika mwili kutokana na dawa kuliko kwenda kufanya operation katika mwili wake. Kwa hiyo Wazanzibari tumejaribu kuwasaidia kwa 90% kutokana na masuala ya uvimbe na masuala ya kupata siku zao pasipokuwa na utaratibu maalum na kuweza kurekebisha mfumo sahihi wa kizazi cha mama na kufanya kama kuna fungus au kama kuna athari yoyote ile inayofanya asikae na mimba kwa muda mrefu na hatimaye kujifungua mtoto bila tatizo lote. Zanzibar sasa inakwenda kuwa historia. Kwa hiyo nimemsikia mfamasia mkuu wa Zanzibar, bahati nzuri ni mtu ninayemfahamu sana, amesema sasa hivi hawana uhaba wa dawa, itakapotokea wanaweza wakatafuta namna hiyo. Kwa hiyo ni muda si mrefu tutakutana naye kumwambia kuna kila sababu sasa kutokana na dawa yetu inavyofanya kazi na hali halisi ilivyo, kuna kila sababu sasa ya kuiomba rasmi serikali ya watu wa mapinduzi ya Ili iweze kununua dawa hiyo ili iweze kusaidia watu wengi waliokuwa hospitali. Hili ndio jambo muhimu zaidi.
Naam. Msigwa amezungumza hapa kitu muhimu sana kwamba hata kama huna tatizo unalojiona, labda unaugua kama ni pressure, kisukari, lakini unaweza kutumia 4A9 katika kuimarisha tu kinga yako ya mwili ili kuweza kuweka hali sawa sawa. 4A9 inachukua muda mfupi sana kuweza kuongeza CD4 na inaongeza CD4 kwa wingi zaidi. Bila shaka na imani kwamba mwanadamu anatakiwa kuna kiwango maalum cha kuwa na CD4 fulani. Sasa tafsiri yake ni kwamba 4A9 inapoitumia hata kama sina tatizo, hizi CD4 zinapozidi haitokuwa na shida yoyote, au yenyewe itafanya utaratibu kwamba hapa kiwango hiki kinatosha kwa CD4 za huyu mtu na haina haja tena kuongezeka hata kama naitumia.
Katika masuala ya watu walioathirika, utaratibu wa zile mashine zilivyo, na ni basi tu, unajua wenzetu wamejaribu kutengeneza utaratibu ambao unauzika na unaeleweka, lakini uhalisia wake ni tofauti. Kwanza unaposema mashine ya CD4 ni vizuri watu wakielewa ni kitu gani. Sio kama anaona, hapana, haiko hivyo. Zile mashine kuna chumba cha damu takriban 30 kama na 6, halafu kuna waya unaokwenda kwenye kompyuta na kwenye printer, na ile mashine ina taa, unaweka dawa kwenye damu alafu inazunguruka ile inapiga taa zile, inaonesha ule mwanga kwenye screen pale kwenye ile kompyuta. Ile kompyuta inafanya kazi ya kuhesabu mwanga ule, inakuonesha ni 50 au ni 100 au ni 200 au ni 300. Ni mwanga mweupe unaotokea pale. Kwa hiyo mashine ile inakwambia hii ni CD4. Kwa zile chembe chembe zinaonekana katika mfumo huo. Sasa anairuhusu kompyuta ile ina printi karatasi ile inakuonesha huyu mtu huyu sasa ana kiwango fulani cha CD4. Wenzetu wa kimagharibi wao wanasema kuanzia asilimia, yani CD4 600 kwenda mbele, huyu mtu ni madhubuti, hawezi kupata tatizo aina yoyote ile. Lakini kuanzia 300 kushuka chini, huyu anaweza akashambuliwa na tatizo lolote lile, na tunaanza kujiuliza kwa nini kinga zinapungua kwa kiasi hichi, kuna kitu gani katika mwili? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo watu wanatakiwa kulifahamu, sio kwamba ndo mdudu anaonekana, hapana. Na ukitizama falsafa ya bahari mbili katika damu, unaweza ukagundua namna gani bado hata hivi vipimo tunavyovitaja ni vya kisayansi, bado vinatoa majibu kwa ishara. Tatizo ni moja tu, Afrika hatujataka kuboresha taaluma yetu na kuiendeleza taaluma yetu. Tumekuwa ni watumwa wa kuendelea kufuata taaluma za wenzetu. Kweli inakuwa ni tatizo zaidi. Lakini nimejifunza mimi wakati nakwenda upande wa Zambia kupitia ziwa Tanganyika, kuna kijiji fulani nilikwenda, nilitembea takriban masaa 12, nimekutana na watu wanaishi na wana afya njema zaidi kuliko sisi tunaoishi mjini, na wanaishi katika mazingira ya ajabu zaidi. Chakula ukimwambia chakula bora haelewi msingi wake ni nini na chakula bora ni nini. Anaamka asubuhi, anapiga boga lake, anapiga kiazi chake, anaendelea kufanya kazi yake, na ukimtizama ana kiwango kizuri zaidi kuliko wewe uliopangiwa utaratibu wa chakula ambacho kitachokwenda kuboresha mwili katika maisha yako. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa, ni bahari inahitaji ufanisi wa hali ya juu katika kuogelea, kutokana na mtazamo wa kuelewa, mtazamo wa wenzetu wanataka mtu awe na kinga kiasi fulani. Lakini vile vile unaweza ukashangaa mtu anaweza akawa hana kinga hizo ambazo tunazoona zinaweza zikamfaa akawa mtu mzima, lakini hana maradhi yote, na kila ukipima huoni kitu chochote. Unapata wakati mgumu kujiuliza kulikoni na kwa nini hali ya namna hii inatokea. Kwa hiyo katika safari ya utafiti wa matibabu maradhi mbalimbali, unalazimika kuwa na uelewa mpana zaidi na usibani akili yako ili uweze kuona nini cha kufanya. Sisi tunaishukuru sana 4A9, inazidi kuwa kama ni mwalimu kwetu. Kwa mfano, dada zangu wa Zanzibar wengi waliokuwa wanasumbuliwa na matiti kutokana na zile sidiria wanazozivaa ambazo zimeweza kuwaletea athari kubwa, lakini mpaka sasa wengi wamekuwa ni wateja wetu kutokana na tatizo hilo kuondoka. Sasa tunajiuliza ni kwa nini kila kitu fulani kinaweza kikaondoka. Kwa hiyo tunarudi kule kule kwenye msingi wetu, kuwa msingi imara katika mwili wa mwanadamu ni kinga kuimarika. Kinga zikiimarika, kuna asilimia kubwa ya kuweza kuondoa tatizo Na bila tatizo lolote, kwa sababu unaweza ukaenda katika swala la operation. Operation ni aina fulani ya kutatua tatizo. Kuona sehemu fulani imeathirika, namna gani unaiondoa, unaunganisha, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kutatua matatizo ya mtu katika njia ya mwanadamu, lakini sisi tunasema tunaendelea kufanikiwa baada ya kuipeleka 4A9 kwenye kila upande ambao tunadhani itakuwa ni njia rahisi zaidi, lakini tunachoangalia ni uhalisia wa Mtanzania. Mimi nimekwenda Malawi, watu wana hali ngumu sana ya kiuchumi. Kwa hiyo unaweza akajikuta hawezi kuwa na tabia ya kufanya vipimo kila mwaka ili kujua anasumbuliwa na nini na achukue hatua, kwa sababu kipato anachokipata akimruhusu kuwa na uhalisia huo na uwezo huo wa kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tunavyompa 4A9 kinga zake zinavyoimarika, matatizo yanaongezeka, tunafanya aendelee kuishi kwa matumaini na faraja zaidi, kwa sababu uwezo wake wa kwenda kumwona daktari ni kazi ngumu. Dar es Salaam kuna taasisi moja iko pale Muhimbili, kumwona daktari ni 130,000. Asilimia 90 ya Wazanzibari tuliowasaidia wametumia dozi mbili au dozi moja na nusu, haijafika gharama ya kumuona Mtanzania mwenzao aliosoma kwa pesa ya Watanzania lipa kodi. Kwa hiyo kuna njia pekee na rahisi zaidi na bora zaidi ya kuwasaidia Watanzania ambayo ni 4A9 kwa gharama nafuu na kuondoa tatizo hilo. Kwa hiyo tunatarajia tutapata upinzani kidogo, lakini tunashukuru kwa kuwa tumetoa dawa madhubuti na watu wanafurahia, na wao ndio wanakuwa ni watetezi wetu sasa, na tunakwenda mbele vizuri zaidi. Na
Msigo tena mapumziko, tutarudi tena kwako baadaye katika ufafanuzi zaidi katika masuala haya. Naam. Mtazamaji popote pale ambapo unatuangalia, hebu twende mapumziko. Baada ya muda mfupi tutarejea tena kwako, na usiache kuangalia kipindi hiki cha Jitambue ili upate kujifunza zaidi. Tarudi baada ya muda mfupi, usiondoke.